Kupitia Snapchat, Zari amepata kuzungumza na wale wote ambao wanamchukia, huenda kutokana na level yake ya maisha ama vijitabia tabia zake na kadhalika. Sasa leo ameenda moja kwa moja kutuelezea sababu za ni kwa nini watu wanamchukia yeye, lakini kupitia ujumbe huu huu ambao utafikiri kwamba amezungumzia ama amejizungumzia upande wake tu. Hapana, bali hata wewe huenda kuna muda fulani unayapitia maisha kama anayopitia Zari. Of course, binadamu hatujakamilika. Maisha ya kusengenyana, maisha ya kusemana, maisha ya kunyoshiana vidole ndio jadi yetu. Utakuta mtu unasemwa kiasi cha kwamba hadi unapoteza dira, unajikuta hata unatamani utoweke katika ulimwengu kwa sababu kila kona watu wanakusema vibaya, afu ukizingatia haufanyi ngo kitu. Kuna kitu kinaitwa kusingiziwa ama kuzushiwa. Huenda ikawa kweli unakifanya na wamekudisi ama haujakifanya alafu wamekudisi, lakini kwa upande mwingine mtu haujawafanya watu kitu, ila kutokana tu na wivu wao ama unafiki wanakuta wanakudisi kwa sababu hawawezi kukufikia hapo ulipo. Kwa ni maisha ambayo tumekuwa tukiyaishi. Sasa Zari amepata kuzungumza na watu wa aina hiyo, kwa sababu Zari naye amekumbana na amekuwa amekumbana na mikasa kadha wa kadha. Hadi leo watu wanamsema Zari, hadi leo Zari anapata exposure kubwa, hadi leo Zari amekuwa akipata tension kubwa sana kwa watu kutokana na kusemwa sema. Unajua, kumpiga teke chura ni kumuongezea mwendo, wala sio kumpunguzia mwendo. Kwa the more unavyomzungumzia Zari ndo unavyowatengenezea watu wengine kutaka kumtafuta huyu Zari na kuanza kumfuatilia. Kwa hiyo pale anakuwa ameongeza base, ameongeza fahamu na yake anazidi kumnyokea. Sasa kupitia kwenye Snapchat amepata kueleza ama amepata kushare ujumbe ambao una maneno mazito kweli kweli, huku akitoa kile kisa ama mfano kutoka kwa Cain and Abel. Katika imani zetu zote hope tunafahamu kabisa hiki kisa cha Cain na Abel, pale Cain alivyomuua ndugu yake Abel kwa kuwa sadaka yake iliweza kukubaliwa machoni pa Bwana, naye akapata wivu kwa sababu sadaka yake aliitoa kinyonge, alafu akufanya kwa usahihi. Kwa hiyo mwenzake alivyobarikiwa kwake akapata wivu, akajikuta anamuua, kwa sababu laiti kama angeendelea kubaki, kuna namna fulani hivi Cain asingeweza kuyavumilia zile favor ama asingeweza kuvumilia namna ambavyo Mungu angeendelea kumbariki na kumtazama yeye katika ile familia kuliko Kaini. Kwa wivu wake akaamua kumuua basi. Yes, akaamua kumuua ili aweze kubaki yeye. Of course wivu kama huu ukiachana na Kaini na Abel, hata katika maisha yetu visa kama hivyo vipo. Namkuta huyu kamuua huyu, huyu kamuua mwanae, huyu kamuua mzazi wake, huyu kamuua rafiki, kisa tu pengine ni tamaa ya mali ama ni nini. Kwa vitu kama hivyo vipo. Sasa yeye aliweza kushare akitoa kisa hiko kwamba unafikiri ni kwa nini Kaini alimuua kaka yake Abel? Ni kwa sababu unafikiri walikuwa wamekosana ama unafikiri walikuwa wamepigana? La hasha. Sasa hapa kaandika ujumbe wa Kiingereza, nami nitajaribu kuupeleka kwa Kiswahili, alafu baadaye nitakupitisha ni kwa nini Zari ameandika kitu hiko na je kina relate vipi katika maisha yetu ya kawaida. Zari ameweza kushare ujumbe huo ambao alianza umeandikwa hivi. Cain alimuua Abel sio kwa sababu walikorofishana ama walipigana, ila ni kwa sababu Kaini asingeweza kustahimili ama kushuhudia kibali cha Mungu katika maisha ya Habil. Yaani kwamba ni kwa sababu huyu Kain asingeweza kabisa kustahimili kuendelea kuona namna ambavyo Habil anaendelea kustahilishwa ama anazidi kubarikiwa kwa sababu ya majibu yaliyotokana na ile sadaka ambayo aliitoa yeye kiukamilifu kabisa, tofauti na yeye Kaini. Kwa alimuua ili mradi asiendelee kushuhudia haya. Kwa asingeweza kuelewa ama asingeweza kustahimili kibali ambacho kibali cha Mungu katika maisha ya Habil. Akaendelea kuandika. Sasa hapa akaileta katika maisha yetu, akaandika, sometimes you may wonder why people talk behind your back. Amemaanisha kwamba wakati mwingine unaweza kujiuliza kwa nini watu wanaongea nyuma yako, kwa nini wanakuchukia, kwa nini wanafanya kitu wanachokufanyia. Sio kwamba una shida, ni kwa sababu hawawezi kustahimili neema ama kibali ya cha Mungu katika maisha yako. Kwamba hapa sasa ameelezea katika maisha yetu, hata katika maisha yake amekuwa akikumbana na hivyo vitu, kusemwa sana. Yes, watu wanaongea sana juu ya Zari, bana. Kwa nini wewe mwenyewe unajiuliza kwamba ni kwa nini sasa wananizungumzia mimi, kwani nimefanya kitu Gani? Unaweza ukapata hata stress. Ni kwa nini hawa watu wanafanya kitu ambacho hiki wanachonifanyia? Sio kwamba una shida, sio kwamba umewakosea, sio kwamba umewavuruga ama umewadhulumu. Ni kwa sababu tu hawawezi kukaa na kuvumilia vile ambavyo unazidi kubarikiwa ama vile ambavyo Mungu amekupa kibali, wengine wanaita nyota. Yes, kwa lugha nyepesi wanaita nyota, yani nyota yako ile ambayo Mwenyezi Mungu amekung'arishia katika maisha yako. Ndio kitu ambacho kinafanya watu wengi wawe na wivu na kukuzungumzia maneno mengi sana, pengine kukuzushia ama kutokuona kwamba una kitu cha thamani zaidi ya kukuona hivyo. Kwa hiyo akaendelea kuandika, that's why you don't need to stress yourself. Yani kwamba ndio maana wewe hauna hata haja ya kusisitiza, yani ya kwamba ya kujistress, maana kujipa mawazo wewe mwenyewe ama ya kujisikitisha juu ya watu ambao wamedhamiria kukukatisha tamaa ama kukuelewa vibaya, kwa sababu unaelewa kabisa sio kila mtu atakupenda, of course. Yani sio kwamba kila mtu atakupenda, bali kila mtu atashuhudia kuwa umependelewa na Bwana. Kwa ile the way kushuhudia vile ndio kitu ambacho kinawafanya wao wakuchukia, na ndio kitu ambacho kinawafanya watu kwenye ile list ya kukupenda iweze kupungua. Kwa hiyo hapa akatutia moyo, na ndivyo ambavyo anaishi Zari sasa hivi. Zari unajua ni mtu ambaye hadili kabisa na watu ambao wanamzungumzia. Yaani ukimzungumzia leo hivi mwenzako kesho kaka kikasha kifanya kitu hiki. Ukifanya hiki, ukimzungumzia hivi leo mwenzio kesho kashakuja na kitu kingine, kwa sababu hajali na hana haja ya kujitiisha huruma ama hana haja ya kuyasikiliza yale maneno yakamkatisha tamaa, unajua. Kwa anakuambia huna haja bana ya kuhuzunika ama huna haja ya kujipa mawazo juu ya watu ambao wamedhamiria wewe kukukatisha tamaa ama kukuelewa vibaya, kwa sababu sio kila mtu ambaye atakupenda, yani kabisa hakuna mtu ambaye atakaye kupenda. Kwa anakuwa anaumia namna ambavyo vile ilivyo. Na ni kweli ukija kuangalia kwa Zari, level yake ya maisha watu wengi sana ndo wanatumia kama fimbo ya kumpigia. Yes, nafikia stage mpaka wengine wanasema kwamba Zari pesa ambazo anaringa nazo ni urithi wa watoto wake, kwa kuwa yeye bado anazirani yeye sasa hivi, ndo vitu ambavyo vinampa jeuri ya pesa, lakini sio kwamba ana pesa. Sasa siku ile Zari akawajibu, ina maana urithi, ina maana hata hii nyumba anayoishi ni urithi, magari anayoendelea kuyatumia sasa hivi ni urithi. Yaani ni vitu gani mnazungumza? Kwa mfano, ndo maana Zari siku hizi amekuwa ni mtu ambaye hajali kabisa katika chochote kile ambacho kinasemwa, zaidi anazidi kutuumiza. Yaani ukimsema hiki, kesho unamuona na iko. Mfano boyfriend wake wa sasa, mfano lifestyle yake, ukimwambia usifanye hivyo na watoto, bado anaendelea kufanya kwa sababu anajua kabisa nyota yangu ndio inayosababisha ninyi mnizungumzie. Ama kibali, yes, level yangu ya maisha ama vile nilivyo ndio kitu ambacho, yani ile baraka nilivyoneemishwa vile ndio kitu ambacho kinawafanya. Na hakuna mtu ambaye eti ukiona unazungumziwa sana ama ukiona siku zote unasema mti wenye matunda ndio upigwa mawe. Kwa ukiona watu wanakuattack sana, watu wanakuzibia njia, watu wanakuzungumzia vibaya, jua kwamba una kitu cha ziada, jua Mungu amekuneemesha, jua kwamba una kibali na ndio maana watu wanakufuatilia hivyo. Nyota yako sio ya nchi hii. Kwa wanataka kukatisha tamaa, wanataka kukuzibia njia, maneno kibao, kienda huko kimesemwa hiki, kimesemwa hiki, maskini ya Mungu. Pengine unaweza ukawa hauna kitu, lakini watu wakaona kabisa huyu tukimruhusu apite njia hii lazima atatoboa. Kwa wanaanza kukuwekea vikwazo, wanaanza kukufilisi, wanaanza kukutapeli. Ndio binadamu namna walivyo. Sasa kama Zari ameweza kuwadhibiti watu wa aina hii na kutokujali kabisa maneno anayosema watu, kwa sababu ameshagundua kabisa anasemwa hivyo kwa sababu ana kitu cha ziada. Yes, ana kitu cha ziada. Kwa hiyo hata wewe ambaye unatusikiliza, hiki ambacho amekizungumza Zari ni jema sana. Unajua Zari sometimes ni sawa, anaweza akazingua, lakini kuna muda ambao anatoaga madini ambayo kweli ukiyaishi wewe mwenyewe unaelewa kabisa kwamba utatoboa. Kwa hiyo Zari ameshare huu ujumbe, huenda ni kwa ajili ya maisha yake na sio huenda, of course lifestyle yake tunaiona namna ambavyo ilivyokuwa na vikwazo, kuzungumziwa kila siku, na hata sisi hapa tumekuwa tunakuja na habari kadha wa kadha za Zari, lakini katika hiki ndo tumepata kufahamu kwamba yeye ni mtu ambaye wala hatishwi wala kukatishwa tamaa na maneno ya watu wengine ambao wamekuwa wakimuelewa vibaya ama kumzungumzia vibaya. Unajua, kwa sababu anajua kabisa sio kila mtu lazima atakupenda, na wote wanaokupiga mawe wanajua kabisa kwako kuna matunda mazuri. Anyway, hebu achilia comment yako kama umemuelewa Zari hapa na kipi cha kuongezea kwenye upande wa comment hapo. Lakini kwa habari nyingine zaidi usiache kutufuatilia.